Ile kampuni inaitwa Al Ghurair na ile ambayo ingine inaitwa Safran Morpho. Tumesema tunataka waondolewe na kandarasi ipewe makampuni tofauti.
Hii ni mahakama ya juu hapa nchini Kenya, mahakama ambayo wiki chache zilizopita iliweka historia katika mfumo wa kisiasa hapa Kenya baada ya kufuta matokeo ya uchaguzi mkuu yaliyokuwa yamempa ushindi Rais Uhuru Kenyatta na baadaye kuyafuta kwa madai kuwa kulikuwa kuna makosa katika utaratibu mzima wa kuhesabu kura hapa nchini Kenya. Uamuzi wa mahakama kuu hapa nchini Kenya ulifanya Kenya kujadiliwa zaidi kote ulimwenguni, ikiwa unatajwa kuwa ni uamuzi wa kwanza wa kihistoria duniani. Tuko hapa nchini Kenya leo tunazungumza na aliyefikisha malalamiko katika mahakama kuu ya hapa nchini Kenya, Raila Amolo Odinga. Anasemaje moja kwa moja kutoka hapa Nairobi? Tuko na Raila Odinga.
Ndiyo, nimeridhika kabisa na hiyo uamuzi, manake ilifutilia mbali ile uchaguzi wa bandia wa Rais Uhuru Kenyatta wa tarehe 8 mwezi uliopita, na ikiamrisha kwamba uchaguzi ufanyike tena ndani ya siku 60. Kwa hivyo inasema hiyo uamuzi ni wa kihistoria katika taifa la Kenya, lakini vile vile katika bara la Afrika nzima, ya kuonyesha kwamba enzi wa wizi wa kura ya urais inaonekana sasa itaelekea kikomo.
Pamoja na kuyapokea kwa mikono miwili maamuzi ya mahakama ya juu hapa nchini Kenya, kambi ya NASA imeendelea kuwa na uamuzi mgumu wa kushiriki ama kutokushiriki kwa uchaguzi wa marejeo.
Okay, sisi tumesema hatutaki kushiriki kwenye marudio ikiwa kama yale mambo ambayo yalitumika kuiba kura hazijarekebishwa. Tumesema mpaka kuwe na marekebisho katika tume ya uchaguzi katika taifa letu, na wale ambao walihusika na wizi wa kura washtakiwe kisheria, na vile vile wale makampuni ambayo vilihusika na mambo haya. Kwa mfano ile kampuni ambayo ilikuwa imeleta ile mitambo ya kurusha matokeo ya kura, na ile ambayo ilichapisha makaratasi ya kura, ile kampuni inaitwa Al Ghurair, na ile ambayo ingine inaitwa Safran Morpho. Tumesema tunataka waondolewe na kandarasi ipewe makampuni tofauti.
Uchaguzi mkuu wa marejeo hapa nchini Kenya watarajia kufanyika tarehe 26 ya mwezi wa 10 mara baada ya kufutwa na mahakama ya juu hapa nchini Kenya, huku ikiwaacha Wakenya wakiwa wanasubiri nini kitatokea katika uchaguzi huo. Je, NASA wataingia katika kinyang'anyiro hicho ama watasusia? Na je, tume ya uchaguzi itafanyiwa marekebisho kadri ya matakwa na masharti ya NASA?